Asa Mwambene ni rais wa chama cha maafisa uhusiano wa umma Tanzania, na sisi ndio waandaaji wa huu mkutano wa chama cha maafisa mawasiliano wa umma Afrika, kwa kifupi inaitwa APRA. Lakini pia katika mkutano huu tuna rais wa chama cha maafisa mawasiliano wa umma duniani ambacho kwa jina hasa inaitwa ni Global Alliance for Public Relations, na ambaye mwakilishi wake ni huyu ambaye yuko pembeni yangu hapa. Huu ni mkutano ambao umewaleta maafisa mawasiliano wa umma kutoka Afrika nzima. Tuna nchi zaidi ya 24 na tunajadili namna gani na kwa kiasi gani Afrika iweze kuisemea Afrika yenyewe, yani Waafrika wenyewe waweze kuwa sauti ya Waafrika, kwa sababu ya kihistoria tumekuwa na Afrika ambayo vyombo vingi vya kimataifa vimekuwa kiisemea Afrika, na kwa kusema vile wamekuwa wakikosea, wamekuwa wakitupa majina mabaya, wamekuwa wakiisemea Afrika vibaya. Kwa hiyo tunadhani ni wakati mwafaka sasa kwamba maafisa mawasiliano wa umma kutoka Afrika wawe chachu na sehemu ya kuisemea Afrika, wawe chachu na sehemu ya kuibrand Afrika. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba taarifa na habari nzuri kuhusu Afrika zinaweza kuandikwa katika vyombo vya kimataifa kwa sababu vinaongelewa na Waafrika wenyewe. Na tunafikiri pia kwamba huu ni wakati mwafaka pia kwamba uwepo wa mkutano huu wa kimataifa ni chachu kwa vyama vyetu vya maafisa mawasiliano Tanzania. Tuna vyama vikuu viwili. Moja ni chama cha PRST, lakini pia tuna chama kinaitwa chama cha maafisa habari na mawasiliano wa umma ambacho kinahusisha tu wale wa serikali. Vyote hivi ni vyama muhimu sana katika kushajiisha na kuifanya taaluma yetu ieleweke na ichukue nafasi yake katika Tanzania na katika Afrika, kusemea Tanzania lakini kuisemea Afrika kwa mambo ya Waafrika. Kwa hiyo tunadhani ni fursa muhimu sana, ni mkutano muhimu sana ambao nina uhakika yeyote atakayehudhuria atachukua hatua, kwa maana kwamba hatatoka kama alivyoingia. Na tuna magwiji wakubwa wa mawasiliano duniani ambao wako hapa, tuna wataalamu mbalimbali kutoka Tanzania, tuna viongozi wote unaoweza kuwahitaji katika sekta zote za serikali, nikiwemo tunaye msemaji mkuu wa serikali ambaye yuko hapa na muda wote atakuwepo. Tuna uwakilishi mkubwa sana kutoka kwenye wizara yetu mama, ambayo ndio wizara ambayo ndio mtunga sera na ndiye mwenye sera ya mawasiliano Tanzania. Tunadhani kwamba kupitia mkutano huu tutafanya kitu na tutakwenda mbele sana, hasa kama mnavyofahamu Tanzania ina sheria tayari ya sheria ya haki ya kupata taarifa, tuna sheria ya kusimamia vyombo vya habari. Sheria hizi zote zinaweka mustakabali mzuri sana wa sekta ya mawasiliano na ya habari kukua, na tunadhani hatuna namna, ni lazima tu tuende mbele.
Ni changamoto muhimu kwamba tunahitaji kuieleza habari ya Afrika sisi wenyewe wa Afrika, na pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini hili ndilo jukumu hasa ambalo APRA wanafanya, hiki chama cha maafisa uhusiano wa Afrika ambacho kilianzishwa tangu mwaka 1975. Chama hiki kilianzishwa lengo kubwa likiwa ni kuchukua sasa jukumu la sisi Afrika kuieleza Afrika yetu sisi wenyewe. Baada ya uhuru wa nchi nyingi za Afrika, mambo ya Afrika yalikuwa yanaelezwa na nchi za wengine ambazo zilieleza kwa mtazamo wao, na bahati mbaya sana zilieleza katika mtazamo ambao unaonesha Afrika kuna shida kubwa, Afrika kuna njaa, Afrika hakuna miundombinu, wa Afrika hawana amani, kuna vurugu kila mahali. Lakini kumbe sasa APRA ikaja na hili wazo kwamba sasa tuwe na chama kitakachowaunganisha maafisa uhusiano wote Afrika, wakizungumzia habari njema za Afrika, wakiunganisha Afrika na fursa mbalimbali, wakiziunganisha taasisi na serikali za Afrika na wananchi katika hali ya kujenga, na wakieleza ukweli kuhusu Afrika kwamba Afrika ni bara lenye nchi 54 na sio nchi moja kama ambavyo baadhi ya maeneo duniani watu wanadhani, wakieleza kwamba Afrika kuna rasilimali kubwa ya ardhi, kuna madini, Kuna utalii, vivutio vya utalii na mambo mengine mengi. Afrika kuna wananchi wengi ambako pia wanatoa soko kubwa la bidhaa mbalimbali. Kwa hii ndio kazi kubwa, na leo tunayo furaha sana kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza tumekuwa wenyeji wa mkutano huu mkubwa wa APRA ambao unafanyika hapa, umeanza jana tarehe 23 na utakwenda mpaka tarehe 27, na matarajio yetu ni kwamba katika mkutano huu pamoja na kuelezwa Afrika kwa ujumla, pia sisi Tanzania tutapata nafasi ya kueleza mambo yetu Tanzania. Tunazo ajenda zetu za kutangaza fursa zetu za uwekezaji, fursa zetu za utalii. Mnafahamu ni juzi tu Mheshimiwa Rais ametoka kuzindua filamu kubwa ya Royal Tour ambayo inaeleza mambo makubwa ya Tanzania. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi ambapo tunakuja kuongeza kuinadi nchi yetu na kuitangaza vyema Afrika nje ya Afrika. Kwa hivyo ni mkutano muhimu, na changamoto ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameitoa ni changamoto ya msingi. Mimi nikiwa kiongozi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali pamoja na taasisi ya maafisa uhusiano Tanzania PRST, tutakaa pamoja baada ya mkutano huu, tutapitia maazimio yote yatakayokubalika kwenye mkutano huu, na baada ya hapo tutakwenda kwenye utekelezaji, ili baada ya hapa tuone mabadiliko katika kazi hii ya kitaaluma ya uhusiano yanaleta manufaa kwa nchi yetu.
Sisi ndio sasa tuna nanili, sasa tunatengeneza platform. Actually platform hii ilikuwepo tangu mwaka 1975. Lakini kinachotokea ni kwamba wanachokifanya sasa hivi, tumefikiwa zamu yetu Tanzania, wameweka summit imekuwepo hapa. Wamekuwa wakizunguka katika nchi wanachama wa APRA kuhakikisha kwamba wote wanakuwa na uelewa wa pamoja, ile public awareness. Wanajaribu kutengeneza ile public awareness katika Afrika kwa ujumla, na kupitia hii tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaungana kwa pamoja, kwa sababu Msigwa leo yuko hapa ni msemaji mkuu wa serikali, lakini kupitia association hii atakutana na msemaji mkuu wa Kenya, atakutana na msemaji mkuu wa serikali ya South Africa. Sasa kupitia haya manake kwamba hata kukitokea conflict ya namna gani kwa sisi, manake hawa wana uwezo wa kutengeneza mazingira ya kuweka sawa taarifa ambayo inaweza kaleta taharuki yoyote. Na mawasiliano kwa pamoja, tunasema kwamba information is power, na mawasiliano kupitia taarifa ambayo unaipata inarahisisha sana kunani. Kwa hiyo ndugu zangu, naamini kwamba kupitia chama hiki ambacho maafisa uhusiano wa serikali pamoja na taasisi binafsi wataweza sana kuisaidia. Kwa sisi Tanzania ni mojawapo ya masuala ya kiuchumi. Watu kuja hapa watalala kwenye mahoteli, watu kuja hapa watakula chakula, watu kuja hapa wataweza kujionea vivutio, wataamua kwenda kutembelea. Nafikiri mmeona hata mabango yanaonyesha na nini. Ni mojawapo pia njia mojawapo ya kuitangaza. Sisi tumebarikiwa mwaka huu kutangaza sasa Tanzania yetu ikoje kupitia mkutano kama huu. Manake na nyie sasa, manake kwamba mna fursa kubwa sana, kwa sababu tunapoongelea maafisa uhusiano hatuwezi kuwaacha maafisa habari, kwa sababu nyie ndo wenyewe halisi. Nini ambacho mtakifikisha ni kwamba kupitia summit hii twendeni tukaongelee kuhusu APRA, tukimaanisha kwamba Afrika moja. Ndo moto yao ya mwaka huu. Kwa hiyo tukifahamu kwamba APRA ni Afrika moja, na Afrika moja manake ni APRA, manake maafisa uhusiano wamebeba jukumu zima la Tanzania na Afrika kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunatembea kifua mbele tukiwa tunaamini kwamba sisi ndo tuna ownership ya uhalisia wa taarifa yoyote au story yoyote inayohusu Afrika. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho nilikiona kwamba kina umuhimu sana kwa maendeleo na ustawi wa Afrika.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.